And it's First Presbyterian Church, Jamaica.
Naimba wimbo huu, yawezekana hata kwa nyimbo hii Mungu akatuhurumia.
And this was written by my mother with my name, it's a long time ago, with my name, with my address, with everything. In case I lost it, somebody would return it. In the old days, if you lost something, they returned it. Today, a little bit less so. But I saw this and I said, I have to bring it and just show it because it brings back so many memories.
Naimba wimbo huu, yawezekana hata kwa nyimbo hii Mungu akatuhurumia.
I believe in God. I believe in the Bible. I'm a Christian. I have a lot of reasons. I love people.
Mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Kitu kinachomfanya mtu aseme hakuna Mungu ni ule uovu anaoufanya, kwa sababu Mungu hutinga mwovu ili aache uovu na shetani humtinga mtu mwema ili aache ule wema.
Naimba wimbo huu, yawezekana hata kwa nyimbo hii Mungu akatuhurumia.
Kwa hiyo mpaka mtu anakuja kuthibitisha jamani, Mungu hayupo, ni kwamba anatamani ajifiche kwenye uovu, asiweko mtu wa kumkemea, wa kumsema kwamba hiki ni kitu kibaya.
Naimba wimbo huu, yawezekana hata kwa nyimbo hii Mungu akatuhurumia.
Mimi nachekea sana kwamba we ni yani akina Kajamba nani, watu wa chini kabisa, ah, Mungu hayuko, Mungu hayuko, unajua philosophy, unajua nini. Jamani, wako hawa kama akina Trump hawa wanasema agizo la kwanza, sheria yetu ya kwanza itakuwa ni Biblia, na mtu yeyote akifuata Biblia hatafanya ubaya, hatamfanyia mtu mwingine vibaya.
Naimba wimbo huu, yawezekana hata kwa nyimbo hii Mungu akatuhurumia.
Kwa nini tunasimama na kukemea endapo kuna wahubiri wanaelekeza uovu makanisani? Ni kwa sababu ikiwa kanisani waovu wataendelea sana, basi utakuta dunia nzima itafanya uovu. Watu watasema kama kanisani tu wanafanya hivi, sisi je?
Naimba wimbo huu, yawezekana hata kwa nyimbo hii Mungu akatuhurumia.
Kwa hiyo kwa nini tunakemea? Kwa nini tunakemeana? Tunakemeana ili uholela usiweko. Hii Biblia ina mambo yote, imeagiza vitu vyote. Kama ni kusimama kufanya kazi, basi tunasimama tunafanya kazi. Kama ni kujaribu kumpenda jirani yako kama nafsi yako, unajaribu kumpenda jirani kama nafsi yako.
Naimba wimbo huu, yawezekana hata kwa nyimbo hii Mungu akatuhurumia.
Sasa wewe unasema ah, Mungu hayuko. Zaburi sura ya 53 mstari wa kwanza. Mpumbavu amesema moyoni, hakuna Mungu. Wametenda uovu wa ufisadi na kuchukiza, hakuna atendaye mema. Nimesema kwamba mwovu mpaka anasema hakuna Mungu, ujue huyo mtu hapendi jambo jema liendelee, anataka mambo maovu yaendelee.
Naimba wimbo huu, yawezekana hata kwa nyimbo hii Mungu akatuhurumia.
Kwa hiyo anataka kwa kujifichia ni kusema Mungu hayuko ili aendeleze ule uovu wake. Wewe je, nawe ni mmojawapo ya wapumbavu? Unasema hakuna Mungu? Kama hakuna Mungu, tukuamini wewe basi, tuletee chochote ili tuamini kwamba wewe ni Mungu. Mtu yeyote mwenye akili timamu anajua kabisa maisha ninayoishi mpaka leo ni Mungu.
Yawezekana hata kwa nyimbo hii Mungu akatuhurumia.
Hata mtu akiokoka kwenye ajali anasema isee, bila Mungu. Hata kama alikuwa mganga hawezi kusema bila mganga, anasema bila Mungu nisingeweza kutoka hapa. Kama sisi wengine ambao tulipataga ajali nzito, we tairi tatu kwa pamoja zikabasti, hizo ni tairi za kawaida hizo.
Naimba wimbo huu, yawezekana hata kwa nyimbo hii Mungu akatuhurumia.
Kwa unakuta wanadamu pamoja na hila zao wanaweza akafanya jambo lolote ili kuleta uangamivu. Tairi tatu zinabasti kwa pamoja, tunavingirika hivi wote, yani hapo unavingirika mko watu saba ndani, lakini unakuta watu wote tulitoka, hakuna mtu aliyevunjika hata kidole, hakuna mtu aliyevunjika hata mfupa.
Naimba wimbo huu, yawezekana hata kwa nyimbo hii Mungu akatuhurumia.
Ilikuwa ni ajali hatari mbaya, yani sio neneka, lakini Mungu akatutoa. Shetani vile ambavyo hakupenda, basi akaamua kuleta madhara mengine huku mbele. Kwa hiyo mimi niseme kwamba kila mtu anashuhudia kwamba Mungu yupo.
Naimba wimbo huu, yawezekana hata kwa nyimbo hii Mungu akatuhurumia.
Anayesema Mungu hayuko, huyo ameamua kujizima data tu.